Naam, hawa
Hawa waweza kusahau,
waweza kusahau hao, lakini mimi sitakusahau.
lakini mimi sitakusahau wewe.
Nitarudie, nasema je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau. Na nasema hata kusahau, Mungu hata kusahau. Kama mama anaweza akamsahau mwana wa tumbo lake, amembeba miezi 9 akamzaa kwa uchungu, lakini anaweza akamsahau hata akamtupa. Mungu anasemaje? Yeye hawezi kufanyaje? Kutusahau sisi. Mungu hawezi kutusahau sisi. Mungu hawezi kukusahau katika hilo hitaji lako. Jua kwamba Mungu hawezi kunisahau. Ninazidi kusonga mbele, najua kwamba Mungu hajanisahau. Iko siku tu Mungu atanitendea. Iko siku tu Mungu atakutendea. Kama Mungu amenitendea mimi, je, wewe hatakuacha? Mungu amesema ya kwamba hatakusahau. Kuna siku tu yeye ameseti kwamba atakutendea. Haleluya! Haleluya! Mungu hajakusahau. Mungu hajakusahau, na Mungu hana tabia ya kusahau sahau. Sisi binadamu tuna tabia ya kumsahau Mungu, lakini Mungu hana tabia ya kutusahau sisi. Mungu yu karibu kuliko mavazi tunayovaa sisi. Mungu anasema yuko karibu kuliko nini? Mavazi tunayovaa sisi. Unaweza ukaona kwamba vazi lako liko karibu na mwili wako, lakini Mungu ni zaidi ya hilo vazi. Haleluya! Mungu hatakusahau, atakutendea tu. Kuwa mvumilivu. Najua Bwana iko siku moja atanitendea na haya yote. Jua kwamba Mungu hajakusahau. Haleluya. Mungu hawezi kutusahau sisi. Mungu hawezi kutusahau sisi. Kuna mama mmoja, dada mmoja sio alitokea mahali gani, akafika pale Kilombero akamkuta mama mmoja anachoma mahindi, bibi tu, mama wa makamu hivi, na yule ni dada nadhani ni mtoto wake wa kwanza huyo aliyekuwa anambeba mchanga, sio mkubwa kivile. Alipoenda pale akamkuta yule mama anachoma mahindi, akamwambia shikamoo mama. Marahaba, hujambo mwanangu? Sijambo. Mama, ninaomba unisaidie mwanangu niende hapo kwenye niende hapo uani. Akamwambia haya mwanangu lete. Yule bibi yeye hakujua ila alionaye yule dada, akampokea mtoto kichanga, na isitoshe akamwachia ile kipima joto. Kipima joto mnafahamu wa mama, mnafahamu kipima joto eh? Akamwachia kwa ishara ya kuamini kwamba atarudi, lakini kule kwenye kile kipima joto kilichokuwepo kule ni nepi tu. Yule dada akatokomea, mama akasubiri mtoto, mama wa mtoto arudi, kwani anarudi? Hakuna, arudi. Kakaa mpaka jioni. Yule bibi akasema sasa huyu kitukuu changu utafanyaje? Akasema ngoja nipeleke nikaripoti polisi. Akaenda akaripoti polisi. Bwana, mimi nimekuja kuna moja mbili tatu, nimeletewa mtoto, nimesubiri akuja, nikasema nimlete hapa nije nitoe taarifa. Anambia okay, umefanya vyema. Kwa hiyo tufanyaje? Mimi nimesema tu nitoe taarifa, lakini mimi niende na huyu kijukuu changu. Niende na nani? Na huyu kijukuu changu. Yule mama akaenda na huyo kijukuu. Mpaka leo hatujui kama yule dada akarudi au katokomea, lakini yeye yule bibi amesema hapa, huyu kijukuu changu sitamwachia, nitang'ang'ana naye. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia, mwanae amembeba kwa uchungu alafu akamsahau. Mungu anasema yeye hata tusahau. Amesema hata tusahau. Yeye hata tusahau. Kitu kingine cha kutambua ili ujue kwamba Mungu atakutendea na wewe. Point ya pili, hajakuchoka. Mungu hajafanyaje? Hajakuchoka. Wewe unaweza ukachoka kumtafuta Mungu, lakini Mungu anasemaje? Hajakuchoka. Kwa nini hajakuchoka? Wewe ni wa thamani kwake, na ndio maana amesema na tumfanye binadamu kwa mfano wetu. Mungu amesema hivyo. Kwa hiyo yeye anasema hajakuchoka. Kwa hiyo kama Mungu, ukitambua kwamba Mungu hajakuchoka, unajua kwamba kuna wakati atanitendea. Kuna wakati atafanyaje? Atanitendea. Naomba ufungue kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 28. Katika hiyo point inayosema kwamba Mungu hajakuchoka, ipo siku atakutendea. Mathayo 11 mstari ule wa 28. Aliyepata ninaomba nisomee. Mathayo.
Mathayo 11 mstari wa 28.
Mathayo 11 mstari wa 28, neno la Mungu linasema, "Njoni kwangu ninyi nyote
Ndio. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, Oh, nami nitafanyaje?
msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Nitawapumzisha. Nani anasema njooni kwangu ninyi nyote? Si ndio anasema njooni kwangu ninyi nyote? Maana yake yeye hajakuchoka, anakwambia njoo, hata kama una mzigo uliolemewa namna gani, yeye anasema njoo, njoo. 29 anasemaje pale? Jitieni nini?
Nira yangu.
Jitieni nira yangu. Kwa nini ujitie nira yake? Kwa maana
Mjifunze kwangu,
mjifunze kwake,
kwa maana mimi ni mpole
kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha
Oh, nanyi mtapata raha Oh, nafsini mwenu.
nafsini mwenu.
Mungu anasema kwamba tutapata raha, tutapata raha kwake tukienda kwake. Sisi tuliolemewa na mizigo, kuna aina ya mizigo ambayo imetulemea. Inaweza kawa ni magonjwa, inaweza kawa ni dhambi, inaweza kawa ni watoto wako wanakutesa tesa, inaweza kawa ni mume wako anakutesa tesa, lakini Mungu anasemaje? Njoo, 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 utapata raha nafsini mwako. Haleluya, haleluya! Hakuna kitu ambacho ni kigumu kwa Mungu. Yeye anakuambia njoo. Alafu anasema tujifunze kwake, kwa maana yeye ni mnyenyekevu, sio katili. Sauti yake ni nyororo, sauti yake haitishi. Mwanangu, mwanangu, njoo, njoo, njoo. Wewe ambao umelemewa na mizigo, yeye anakuambia njoo. Wewe ambao umelemewa na mizigo, inaweza ikawa ni watoto wamekuwa hawakusikii, mume wako anakutesa, dhambi imekuwa inakuyumbisha yumbisha, umevalishwa vazi la kutopata kibali. Yeye anasema you just come, njoo, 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 njoo,